Sawa.
Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuaje?
Ishakuwa manze.
Round 2, si ndio?
Ishakuwa kabisa.
Bana jo.
Inakuaje wadau?
Iko fresh manze, episode zinasonga bana.
Bana.
Nakimbia.
Sijui ni namba ngapi? Sijui ni namba ngapi jo.
Tushapoteza bana.
Karibu kwa Jokes za Kibuda. Hapa penye tunaipiga inasonga. Tunaichapa inalala. Leo tuko na Madam She.
Bana. Hey.
Si mgeni kwa podcast ama ni aje Honest?
Mandem. Huu ni mwenyeji. Hata behind the scene ni mwenyeji.
Behind the scene ni mwenyeji, ni mgeni mmoja wa Jokes za Kibuda.
Wamenihijack.
Tumekuwa hijack.
Nilikuwa pale alafu nikakuja hivi si mbali. Unaingia tu your room next. Oh, sasa ni
Tumemwambia, unajua tumemwambiaje? Hi, I'm from Russia.
immediately, yeah.
Unajua tumemwambiaje? Can we see you after that?
I don't understand English. Karibu jo Madam She.
I couldn't resist.
Wiki yako imekuwaje mtu wangu?
Imekuwa fiti, shukran. Hey, it's been nice to be here again.
Yeah, it's been a
Feels nice.
It's been a
while.
It's been a
minute. It's been a minute.
Ile episode yako ilisonga. Ile episode ili inspire wasee pale nje manze.
Igodes ilikuwa fiti.
Watu walikuwa wanasema manze ile episode ya Madam She hiyo ndio episode sasa.
Oh. Shukran wadau.
Alitufungulia the third eye.
Bana.
Na zinaendelea kufunguka mashakra shakra.
Zile chakra chakra nini nini.
Ndio hizo.
Wiki yako imekuwaje?
Wiki imekuwa fiti, kukazana tu na editing pia ya podcast pia.
Oh, podcast yako inakaa, si ndio?
Bana, inakaa by the way, wase She in a Pod launching soon.
Utailaunch? Waambie wataipata wapi man?
She in a Pod, mtafute Alvina Gashugu Entertainment, you in a spell age based on the foundation of the New Age movement. Yani kila thought process iko welcome hapo, humanism, tuna come together, tunajuana tu pole pole tu.
Very nice, very nice, very nice. Venye amesema. Unasema ni mambo na editing nini nini?
Yeah. Bana, mnajua hii journey tukianza tu. So, when you're the team, when you're the fan, when you're the crew, when you're producer, director, when you're una watch hizo views 7,000 ni zako.
We ndo kila kitu. We ndo una watch.
But hiyo ndio journey.
Imekuwa jani, si ndio?
Imekuwa journey, imekuwa tu fiti juu tunaendelea na tuko hapa. Si ndio tuna build foundation ya the next thing to come.
Bado tunakuwaga na Ones.
Yeah. Hamjai achana kumtoka.
Nimejaribu
Bado.
inashindikana bana.
Tutokane tuendane wapi?
Valentine amenitafuta. Wadi uko wapi? Namwambia bro, mimi niko na wife. Ni nini?
Kai, I can
Ni nini?
Anakutafuta
Ones ni
explain.
hadi Valentine.
nini?
Ngoja, I can explain.
Umekosa mtu wa kutafuta.
I can explain. Cheki.
Honest.
I can explain.
Is there something you'd like to tell us?
Naweza toa evidence. Naweza toa evidence. Receipt. So, Anesa ametulia tu kijani. Anesa uko? Ngawa mimi niko kwa nyumba nimemaliza ma 1 2 nini nini, unaweza kaa mtaa. Mbona nisiende? Nimeboekea mtaa. Nafanya nini? Mimi nikaenda. Nikakaribishwa fiti. Asante manze, nashukuru bana. Manze, the hospitality manze ilikuwa
Walikuwa wamepika chapo?
Nilimjenga zake.
fiti.
Nilimpiga FIFA.
Bana.
Nikupiga ngapi? 6.
I wish ningepiga picha wale nikae na hizi evidence walai.
Unajua what happened? What happened? Nilikuwa nimebaia mtu wangu gift ya Valentine. Nilikuwa nimebuy, nilikuwa nimeenda Savo Store.
Oh, I see you being romantic.
Relax, relax. Nilikuwa nimeenda Savo Store. Unajua watu walichochana pale mtaani, watu wanachochana ati ya Valentine nani anatambua. Alafu mimi napatana na kina Jonte manzao mpiga red na mtu wake ameshikwa. Nikasema Jonte. Yaani unajua ule mtu alikuwa anakuambia daro tusisome lakini usiku anaamka kusoma.
Anapata 100%.
So mimi nikasema acha niingie pale Savo Store. By the way kama uko pale mtaa, shout out to Savo Store, ingia pale angalia mambo wenye unaweza shoot vitu.
Yeah.
Nikamchukulia mtu wangu, sitasema ni gift gani. Nikamchukulia gift. So kutulia tulia hivi, the first person alinicall ni huyu about some other thing apart from hiyo mambo sijui na nini nini. Venye tu alinicall hivi nikasema hiyo kitu nilibuy on Thursday jioni, sawa?
Na ulibuy nini hiyo kitu? Hiyo kitu ni nini?
Hiyo kitu. So mi Friday kufika nishaambia mtu wangu,
Hii kitu gani ina jina? Ona, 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 ngoja.
Hii kitu
cheki,
Kitu
hasemi.
nishaambia mtu wangu.
gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani?
Cheki, nishaambia mtu wangu. Ni kitu ya mtu wangu.
Hiyo kitu ni kitu ya mtu wako.
Unajua inaniuma. Nishaambia mtu wangu mazee, oh, usijali, we dress to kill. Hapa hivi juu hii gift inaenda kuua, we dress to kill. Cheki. So kutulia tulia hivi ni kwenda kuchomoa gift penye nilikuwa nimeweka pale kwa basement, manze haiko. Kitu ndo alikuja kwa mind first news, so nikampigia akuje ni interrogate. Juu kumbe watu wa pipeline ni wezi.
Alikuchai? Ge, honest.
Hivyo ndo mtu wangu manze akupata gift.
Guys, cheki, nani anaishi Pipeline kitu ya kwanza?
Hivyo ndo mtu wangu.
Na vile ni watu wengi, kuna kama kumejaa.
Nani?
Nani haishi Pipeline?
Mimi.
Kumejaa.
Oh, nani aishi
Kila mtu ako huko.
Okay, after kuniinterrogate then.
pipeline?
Si nika realize manze yes yeye ameiba, but ni watu wa kwao.
So naona ukupe mtu wako gift.
Manze.
Juu Onesa alikuchai. Hiyo ndio reason una stick by the don't get my homework.
Manze cheki mtu wangu manze iza jo.
Manze, mi I don't sanya manze.
Kumbe kuna wizi bado. Hiyo ni kitu inanibo, hiyo ni kitu inanibo.
Bana, hii Nairobi.
Imezidi.
Watu wa Eastland wanakuja kuibia watu wa West East manze jo, grow up. Sasa mtu wangu hapata, but ni understanding, alielewa.
Watu wa East unatuambia to grow up. Unajua East tuko wengi. Be careful how you tread. Yeah, mwambie yeye particularly peke yake.
Grow up.
Mwambie si tuko sawa. East we are grown.
Madam Shi, wewe ulibuyia mtu wako gift before tukuje kwa jamaa wa Remis?
We, si hatuingilili stori zangu sana. Juu watu hawataki, kuna watu wanaweza kutakia, ngoja, kuna watu wanaweza kutakia, kuna watu wanaweza kosa kutakia.
Ni utuambie tu, tuko tu podcast.
I learned this the hard way. The moment I got promoted in Dubai, nikapost Facebook, "Oh my goodness, I'm promoted, happy nini." Kumbe interpretation ya watu wengine, especially familia, ilikuwa inamaanisha more money.
Oh.
Na wako wanajua kwa sales, hata mkifanya vibaya bado ngori inakuangukia wewe. Na more money ni tu mkifikisha targets fulani. So kuna macaveat mingi.
Oh.
Nikafanya mistake, nikafanya preemptive, ile ni kama premature announcement. So hata ya kusemanga ati boyfriend ama love ama nini, saa zingine niko maybe niko nayo, maybe sina, fikiria kile unataka, jua kile utajua.
Oh.
Hamtaniharibia this time, nishajua energy.
Oh, nimekuget.
Unaona?
Ah, but hiyo ni kitu hata tulikuwa na discuss na huyu jamaa weekend.
Si lazima watu wajue kila kitu. Walai.
Si ndio tulidiscuss kitu hiyo tukisema like ni better juu kumetokea couple situation kwa hii Valentine, watu wameachana, watu tukudhani wataiachana, like kumekuwa na issues.
Na vile nakuangalia kama Hujui ni nini.
So like akasema manzee, si saa zingine si poa kuweka vitu zako zote out there.
Public. Ni kweli, mi hadi nilideactivate Facebook.
Yeah.
Like najua wamenimiss juu nilikuwa naandika na eka my energy hapo, na nilikuja kurealize kila kitu una expose bana, unakula, not exactly, but una get bana, kitu yote unafikiri ni kitu poa, si kila mtu anakutakia mazuri.
Like kila kitu, guys, leo nimeamka. Guys, nimesha brush meno.
Walai inaweza kuwa news fiti na ni poa, unataka watu kucongratulate.
Walai.
Na sasa nilikuwa young, nilikuwa naive manze, watu sikuwa na expect ni walini betray. Tushajua umepromotiwa, tushajua umepiga picha, una smile, you're happy. So wana attack seed kabla igrow, ikue plant, ikue na hizo fruits. So hii seed this time imeamua itakaa kwa giza, ipate ile maji ina need, ile warmth ina need hadi grow, ipate zile fruits. So mambo yako si lazima kila mtu ajue. Inaweza kuwa podcast, but kuna venye unaweza isema.
Unajua mi husemanga aje, as much as tuko na mabeshte, tuko na family members, as in allow wasee wajue chenye wewe unataka wao wajue.
Exactly.
Don't over explain.
Wafeed yani.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wewe ndio unachagua.
Usiwa feed extra.
Yeah, si lazima.
Yeah, we choose ni nini unataka wajue.
Yeah.
Mi husemaga hivyo cause utapata una avoid a lot of shit.
True.
Yeah.
By the way, life inakuwa peaceful after.
Juu pia wasee huku ni kama ni wachawi tu.
Walai.
Juu once amefungua hiyo mdomo. Ni hivyo.
Yeah. Ukishasema
So unasema
Yeah.
uko na mtu, mmeachana kidogo kidogo.
So ile siku nitanunua gari nisitangaze.
Ukishasema najua inauma, lakini kaa nayo, there will be signs.
There will be signs.
Wacha ikaa hivyo. Usiseme exact. Wacha ijiongee pole pole. Ukibeba mtu imekuja, si ndio hiyo, huwezi ficha gari mzima, but si lazima upost uko nayo.
Yenyewe.
Recently I was watching a podcast ya Dadiona, alikuwa na hostiwa. Alikuwa guest. So what happened? Kuna time alikuwa na fracas na the family hadi wakaachana. So hiyo kila kitu ilikuwa kwa public. So sasa hivi venye aliulizwa kwa hiyo podcast akamwambia, sasa wewe wenye unataka kujua, wewe jua hiyo.
We jua kile utajua.
Juu like ye ali realize alikuwa amepatia public kila kitu. Like nyi mnajua wife yangu, my family mnaijua ndio hii. But sasa saa hii stories narrative ni mob. So huwezi jua gani true. So hivyo ndo anadai. Hata akamwambia sasa nyinyi ile mnataka kufikiria mfikiri. I think hiyo ni approach poa. But ina work if both of you guys mko in sync.
Sana juu watu change.
Like mmedecide.
Yes.
Juu sasa unajua kuna wale utaambia manze mimi siwezi kupost, unaona?
Yes.
Like mbona unipostingi? Like kuna
Hebu sawa.
hiyo like wewe maybe hutaki kupost, wewe anatakanga. Wewe anataka hiyo kushake ground, unaelewa?
Aonyeshane, na get, naelewa.
Like
Juu hizo ni vitu tulipitia pia. I think pia sijui niseme inakam na age.
Madam Shi.
Juu pia sisi tumepostiana, tumekuwa kwa matabloids, tumekuwa kwa magafla, mas gossip, sijui whatever zote.
Yeah, I think ni age pia, si ndio?
So maybe hiyo ni time yao ya kufeel, wata learn from the experience. But mtu akilearn from experience ingine ni better.
So nikula.
Madam Shi, unajua ni poa at least leo tumekuwa na a female around. Unacheki mostly wapataga si tukibonga, hatubongi about maybe ladies, so kwa hapo utatuambia sawa. So kuna this kitu huendelea like kupost msee, does it mean kuna level of love ama nini, ama inamaanisha like kama upost mtu wako au mpendi, maybe umtreshi, vitu kaa hizo. Is it a must?
I feel like inategemea juu situations hazifanani. Nyi ndio mnajuana.
Nyinyi ndio mnajuana.
Unapenda kupostiwa wewe?
Mnaweza kuwa entertainers nyote. Mimi nimeimbiwa hadi ngoma full na bado tuliachana.
Ulipigiwa ngoma?
Nilipigiwa ngoma production mzima.
So kumaanisha so
Oh, Alvin, I love you. Kashogo sijui, jina yangu official ya government.
cheki, so ni kumaanisha hii hakuna kitu, si
Kupost haileti kitu.
Wewe
ndio?
Hakuna kitu.
ndo ulipigiwa ngoma, wewe ndo uliimbiwa.
Niliimba for Valentine's. It was a surprise. Hiyo ndio my Valentine's gift.
Wala hiyo ilikuwa romantic.
2014.
Ulifeel lakini
2014. Si ati
Na dust
sawa.
mi ndio nilimwacha.
ilikuwa constant.
Acha hizo ati niliheal. Sijui kama yeye aliheal.
Ni shida ilikuwa ni wimbo. Alichagua wimbo mbaya. Ama ni sauti.
Ilikuwa mbaya.
Kama genre.
Ama ilikuwa ya heartbreak.
Labda genre. Na alikuwa Mrwandese.
So
Mi nimedate international.
Sasa ako pale tu
Nimekuwa hadi na Muitalian,
So
mtaani
nimekuwa hadi na
we Madam Shi,
anauza njugu.
Marwandese wanakuwa siku hizi hao ndio wana.
Madam Shi, tumalizie swali yangu.
Swali yako gani? Nishasahau. Akili ilienda mbali.
Hey.
Akili imeenda Rwanda.
Ulisema about, okay, ngoja.
Rwanda.
Ngoja nakumbuka. Ulisema about kupost mtu. Wewe ni kama unajitetea, kuna agenda unatafuta huko, like ni lazima ni post mtu.
No, me as in, no, wait, wait, wait.
Nikasema inategemea.
Me, I don't hide my, like, kama na date kasi date.
Yeah.
Me ndai speak.
Sasa una okay.
Unacheki? Unaona ndai speak.
Sa una date.
Yeah?
Eh?
Arimis, Arimis,
Mimi?
Sa una date Aramis.
Arimis, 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 Arimis.
Oh.
So unacheki?
Shout out to Aramis.
So like mi husemaga, unajua maybe si mimi, si wewe, si Wade, kuna wasee wengi pale ajampost dem amejam.
True that.
Amejam.
I mean, I think vile nasema, ndo kitu deep.
Amejam.
Inakam na age, validation, unataka kuna venye maybe mimi na wewe tuna relate, sijafeel kama umeni accept fully ka demu wako. Sijui kama tutakuwa pamoja for real.
Nataka uonyeshane.
Security haiko, onyeshana. Mbona nataka sana uonyeshane?
Onyeshana. Mark territory.
Mark territory. Then that comes from a place of insecurity. No, it could be a good thing bado.
Insecurity. Yeah, true, true, true.
Inaweza kuwa yes, tunapostiana, we're proud of each other.
Yeah.
Rotimi, Vanessa Mdee, me, I love them and I love how they're out there.
Yeah.
You get, kuna couples ziko out there na ziko fiti. But kuna zenye pia zilikuja kuachana nikabaki. Is it because people are watching? Mimi napenda kuwatch like watu kasi. Sijui watu wanajua Nikki and Jamie walikuwa wanafanya ma gloves, nini, ma vlogs, at gloves. Whatever. Dyslexia.
Global.
Vlogs, nini. Huyu Nikki alikuwa this dark beautiful woman and huyu James was an Australian guy. Mimi nilikuwa najua hawataiachana. Wakawa post ma vlog. Kidogo kidogo wameachana. Na hiyo imehappen kwa situations mingi watu unaona wamepost.
Mingi sana.
So inajaribu kukuonyesha labda hii kupost si everything there is. What if muenjoy your love too? Lakini haimaanishi ati ukue tena ati unacheat ama nini. Haimaanishi hivyo. Kuwa tu secure. Mko pamoja. Si tuko pamoja. Tu need kuprove. Tukipost, tupost kama kitu tunaongezea. Isikuwe ni kama ndio uprove uko na msi.
Juu unajua hii Valentine ni kama watu waliniblock kama watu wana watu.
Na wanaume hawana watu nini?
Juu
Mimi sijaona
Watu wa post.
mademu wako na watu, wanaume wana watu.
status za watu.
Mademu wana post.
But I think naweza contradict kidogo. Unacheki like tuseme Onesa na date. Onesa ako na mtu wake, sawa. Huyu mtu wake anataka Onesa mpost. Na Onesa sasa si ashajipatia excuse venye mbona hata mpost. But sasa ukiangalia in hindsight kuna wale wata post ndo asitoke soko bado. Like
Akue kwa watu wengi. Na get
Kuna kitu ana
sijui kama ni
kuna reasons
protect.
get.
mob.
Kuna kitu ana protect.
Sijui kama ni get like anaona akipost huyu mtu wake ina go for both genders.
Na kuelewa ndio sema hizo reasons ni mingi. Ataharibu.
Atachoma huku ama atachoma like kuna tu kitu bado. Kwa hivyo unamaanisha huyu boys ama huyu dem bado haja settle kwa hii relationship.
Kuna many reasons.
Ako chwani chwani. Inakuwaga hivyo. But ukiona msee
So
Ama ako hapa akipata tu Mrussia tu hivi kidogo tu Mrussia
akupost. Can I see you in the evening?
aseme hala Madrid asha teke teke.
Bana jo, ashatekwa.
So I think pia kuna hiyo
true. Kuna reasons mob. You do what feels right to you and your dynamic. Watu wafanani.
umesema ni age and you are
But age matters.
Age.
Age matters.
representing age.
Na represent age, New Age Movement, Alvina Gachugu Entertainment, Authentic Global Evolution, Africa's Greatest Evolution. Plug, plug, plug. Yeah.
Acheni hizo.
Hey, mkitaka kunipost mnaweza, kama mtaki pia mkae. Either way, my life doesn't change.
Unajua labda ako na wewe lakini kuna kamtu pale.
Hakuna, hakuna, naweza jua.
So but
Ina make sense, ina make sense. Una follow Kenyan trends?
Kenyan trends.
Like what happened recently?
Mi nil get bored of life kitambo, but hebu niambie nini ili happen?
Hii ya Mrussia umefollow.
Si mmeshinda mmetaja Russia, Russia, Russia.
Mrussia, juu wewe at least umetravel.
Watu wanataka waende Russia.
Oh, at least umetravel like.
Ni Russia ndo sijafika.
ume have exposure.
Hata msee wangu atakusign up and yeah, ndio tupate do.
Haina pressure. Usiseme kwa podcast.
Oh, so.
Kuna wageni.
Edit, edit, edit.
Hajasema.
Sijasema.
Hajasema.
Unaota. Na kugaslight.
Mi nikicomment hiyo hata siingii deep. One thing ni exposure.
Shida ni kala.
Sawa. One thing ni exposure, color, and then poverty. So unajua poverty is the enemy.
Poverty. Yeah.
So tukiona color tofauti tunaona Hii tushaomoka.
Do.
Unacheki?
Mm.
So tunasahau umse maybe anaweza kuwa na other agendas.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Hatufikiriangi hivyo.
Mm.
Then huyu jamaa kumbe akawa na kakitu, si ndio?
Mm.
But having exposure ni kitu ya maana sana.
Sana. Mm. Na exposure haimaanishi tu
Okay, kuna
Kutembea.
kujiexpose, mind yako inafaa kuwa ready to receive. Because kuna time nimetembea, yes, but bado ukiwa
Yeah.
Umesema point deadly, nice.
mind yako inafaa kuwa ready to receive. Andika hiyo quote, Madam Shi 2026, iweke hapo kwa screen.
Acha nisahau hiyo kitu.
Andika hapa chini. Kwa sababu unaweza enda country yoyote duniani, but kama huja change your internal environment, bado utapata the same experiences. We mwenyewe ndio hujajieka as a vessel to receive, to learn, to be open.
Receive.
Watu hawako open minded. Kila mtu ukiona tu mtu immediately bias, mbona fanani na mimi?
Hiyo ni deep.
Mbona amini kile naamini? Ah, huyo nimemweka kando. Cause wewe umeamini kwa roho yako wewe ndio chosen. Nani alikwambia?
Wewe ndio main character.
Wewe ndio main character. Wewe ulienda ukachaguliwa na nani? Ulienda mahali uka prove, ndio ukarudi ukasema yenyewe kile mimi najua. Wasi mimi ndio najua. Usipoangalia kile mimi najua basi unaona?
Unafaa ufikirie wale watu wamechizi, maybe hao ndo normal, si ndo tumechizi.
By the way, hujui. Hujui.
Unaweza
Hiyo kitu kuna study walifanya, sijui ni schizophrenia ama nini, kuna wase walikuwa wanasema like it's like tapping into another dimension. Si tunaona tuna judge from the superiority aspect of mse ni chizi. But hujui ame unlock aspect gani ya brain yake ukistudy vizuri.
Unaweza pata hata watoi au ndo wanafikiria kutuliko.
Kuna kitu.
Sana, sana.
Wallahi, juu hao
Kweli
Si ati ni kuna mtu ana grow ni mzee lakini ni
hawajakuwa
unaweza pata mtoi anafikiria kukuliko.
mtoi. Maturity bado zero.
soul yake ya kureceive.
Venye umesema hujajiweka kwa point ya kureceive.
Watu wengi wako hivyo.
Nilikuwa na conversation na msee akaniambia, mtu wangu mimi sasa nikiweza pata kama 5 million kitu na chizi. Nikamwambia, hey, 5 million itakushtua. May think like hiyo level amejiweka ni like do inaweza mshtua. Sijui kama unaniget. So akisema hivyo hata receive.
Exactly. Akisema hivyo haitampata, ameaffirm, hata receive.
So
Juu ushaonyesha na do, nikipata ndashtuka, kumaanisha unaamini huwezi pata. Mimi nipata sitashtuka, I'm worth 5 million, I'm worth 10 million, I'm worth 100 million.
From today I'm ready to receive.
Ready to receive. Kila mtu ready to receive in the comments.
Lakini tunasemanga you attract what you fear.
Ready to naogopa 10 million. Ready to receive. Lakini naogopa, lakini ready.
To receive.
10 million dollars specifically.
Kuna time tulikuwa tunasema Gen Z wetu, Gen Z wetu au ma Gen Z ndo wanapenda vitu za quick fast. But kwa hizo video za huyo jamaa, mi watu naona pale ni like watu wame age, man.
Watu wame age.
Watu wame age.
Watu wame
Shida ni gani? Shida ni gani?
Watu wame age.
Bro, shida ni skin na poverty.
Watu wame age. Skin.
Shida ni skin na poverty.
Kai, mmesema skin.
Tunataka kuenda Russia.
Mi niliona leo buda fulani alikuwa na complexion dark supu, nilikuwa nataka kumwambia akuje kwa podcast yangu bana uski. Tunaeka the wrong things out there. Manze ukijua vile tuko na utamu ndani yetu vile tu tuko manze. Hakuna cha shida ni skin. Skin iko fiti vile iko. Si ni Afrika.
Nikwambia sasa hata hatuna kazi mingi tukikatiana mtu wangu.
Iko nini? Bana, si ni wa
Majina ni ta?
yeah, gani?
Ni gani gani? Russia.
Hapo nimepotea kidogo. Ne.
I'm a Russian. Can I see you in the evening? Give me your number.
English is not good. English not good. Number.
Tatu tu ni hivyo, ashamteka
Wow,
Bana.
alafu anampigisha hapo nini?
but amechukuliwa hatua the guy. Ama
Nasikia kwa arrested.
Amechukulia hatua.
hatua.
Nasikia kwa arrested. Unfortunately kuna mdem.
Producer nitolee huyu. Toka. Toka.
And cut.
Unfortunately nasikia kuna mdem amejimada, amejimanyuria
Wa.
Because of the incident.
kujipata ako HIV positive after sleeping with that guy.
Wa. Wa.
Unfortunately manze.
I think hii inafaa ikuwe eye opener like kuna time tulikuwa tuna discuss.
Yeah. Niliambia msee hivyo pia.
Sasa mzungu akiingia hapa like watu watakuwa excited.
Ukweli hata nikiwa na maguest wangu, najua Mungu ana maguest wazungu.
Manze.
Watu unakuwaga excited.
Wewe already usha have exposure. Wewe hata huwezi feel anything.
So unasikia hata venye unaisema. Madam Shi, si unasikia hadi venye
Oh,
Una get?
unaisema. Hata nilikuwa na magisto like ni kitu superior.
Ushazoea yani.
nimeget.
Sijui kama unaniget.
Ni ukweli.
Si ndio nilikuwa nakwambia
Tuna assume, yet ni the same. Ni binadamu tu tuna assume.
Tuna assume ni superior, unacheki?
exactly.
Actually you're right. Haifai kuleta difference.
Ifai kuku
Haifai.
Haifai
excite.
Iko tu sawa.
kukuletea.
Ni another person uko na yeye hapo.
Mzungu, Mwafrika ni mtu hiyo uko na point.
Ni skin ndo tofauti tu.
Mzungu anaenda anapigana kofi, anatemea sijui mate kwa police station. Ingekuwa Mwafrika amefanya hiyo shit. Hakuna
Na get tumeshajiekea level fulani, tumeweka juu.
tumeweka wazungu. Na unajua
Kwa sababu mbona watu wanahisi wakisema na nini? Mbona nisikue akina Wada wanafanya ile podcast juu
actually those guys ni the minority.
Na African we're more powerful.
Sana.
Yeah.
Sasa nikikuja ni host mzungu hapa tuandike Mzungu man podcast episode blah blah blah. Watu wata click.
Itakuwa na more views.
Clicks. Unaona?
True.
Ni mzungu, ana mzungu, mzungu.
Mzungu anabonga nini, anasema
But in hindsight sisi ndio superior.
Tumeiweka na
Sisi tuko wengi, tuko na numbers.
actually mi na feel hakuna mtu superior per se, ni venye hatuja accept our own power. Like to accept kila mtu ako vile yuko.
Bana. Power, tuko na power.
Si wote tuko na one consciousness. Cheki vile nakucheki ndio nafaa kujicheki. Si watu believe kwa hizi ma religious texts like you're made in someone's image.
Na mimi si cheki.
Mbona ni kucheki as less or more kama mi sijicheki hivyo? Si nijicheki the same vile nakucheki.
True that.
Hatutacheki, hatutacheki.
Na mimi si cheki.
Chekiane.
Mimi sicheki.
But si no, like si natural, like human beings, it is in our nature, I feel.
Hatucheki.
Mtu anataka kuwa superior, utakuwa the best. Mbona utake kuamini? Wacha tu niulize, hii inaweza guza pengine, lakini nauliza tu kidogo tu. Mbona uamini wewe kile unajua ndio right?
Ndio right, true.
Hiyo tu ni swali tu nauliza, mbona uamini wewe kile umefunzwa, kile unajua ndio right? Nani alikuambia? Ulienda ukaprove?
Lifestyle yako, venye una dress, venye unajibeba, mbona hiyo ndio right?
Lifestyle yako, kila kitu kile umeamini. Vile unabeba watu, mbona hiyo ndio right?
Mbona mtu anavaa suti ndio amevaa vizuri?
Mbona mtu ako na dread, oh ni mtu wako,
Mbona?
Mbona? Hebu fikiria hiyo ilitoka wapi?
Mbona?
Mbona, mbona, mbona.
By then nimeanza kuweka dread nadai ku
Mbona, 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 mbona.
Mbona, mbona, mbona.
Kama huyo Mrwanda aliimba hivyo hata mimi ningemwacha.
Yeah, very nice.
But I think hiyo kitu at least imetufungua macho, man.
Bana, macho zinafunguka zote.
Yeah. I open on there.
Ni sad sana kulose mdem
Kitu iko mwachikwekea mavijana standards, guys.
tetea mavijana.
Manzejo, mwachikwekea mavijana standards.
As in?
Ubo yako chini. Come up na yeye. Yeah. Come up na yeye. Acha kumwekea standard lakini unakuliwa bure.
True.
Sorry to say that. Apologies.
Anamaanisha unacheki kama ule madam alikuwa kwa church. Si ali boy kwa church.
Alitoa madam kwa church.
Ingekuwa boy wa kawaida angetolewa mapepo, shindwe pepo mbaya. So it means tuko hypocrite, man.
Kitu yote ya tu. Yeah.
Wallahi, ni sad.
Sana.
It's a bleeding generation.
Kumbuka tukibonga hapa story ya church.
I think hii age yako at least inaweza fungua sema macho, man.
Bana, naweza taka yeye jifungue kabisa.
Sijui sasa imefikia wapi.
Inaendelea. It's the human experience later.
From the last time tulikuwa na wewe, like grow.
Episode in a launch March 20, March equinox. Be ready for the first episode. Kwa uko nje ni producer, editor, director, whatever, unaona unaweza join team pia. Hui, ni kazi mingi, si ukuje ndio tuweze kuwa na episode every week. Juu mimi naona yangu itakuwa kila mwezi, itakuwa kila wiki. Ni kazi mingi.
Kila mwezi si ni mbali.
Kila kompyuta ina shida ikikufa. Sasa nifanye?
Waambie wakuchangishie.
Oh, till number. Nimekuja hapa kuomba usaidizi.
Guys,
07.
tuko na mtu wa haya.
Oyae.
Editor weka ile ngoma ya ile ngoma ya sadness.
Oyae. Alafu unajiangalia ni wewe unajirekodi uko.
Niko njaa, hata siwezi karanga.
No, but genuinely nilikuwa realistic to myself. I'm like, si need to prove shit. I'm being honest. Already know vision. This is what is in mind. Ideally, weekly would be best. But if it's not possible at the moment, ni sawa. Like, usiende na pace ya watu wengine.
Oh,
Wenda na pace yako.
deal na the moment, man.
Si ndio? Enda na pace yako.
Kweli.
Pace yako ndio best. Mtu asikuharakishe.
We are so happy for you, manze.
Shukran.
Hiyo age, manze. Hiyo episode ilitufungua macho. And I think most of the guys hapa waezi kusahau.
Bana.
Wanakukumbuka vizuri sana.
By the way, ilibamba wasee mbaya sana.
Bana. Shukran wadau, mnafanya fiti.
Ilikuwa fiti.
We are one. Tuko pamoja, tuko kimoja.
Fam, fam, fam.
Fam fam, gang gang.
But the last time hukuwa na hii nini?
By the way, unaweza tuambia nini?
African embracing my Africanness well. Why not? Mimi hupenda kuona kwanza these traditional cultures, mtu amevaa machains zimefika huku. Unaonaga hizo masaa amevaa huku kwote huku nini. Like, when did that start becoming something we have to explain?
You tell us.
That's the point. When like ile tunafaa kuexplain ni mbona tuvae wigs, mbona tu straighten nywele, mbona tusi embrace our African identity.
Okay, I think ni culture, ni culture. Ama utatuuliza mbona tujavaa?
Hiyo ndio point, your African identity.
Ama utatuuliza mbona unajua
Mbona uvae kofia? Mbona usionyeshane nywele yako ya Kiafrika vile iko?
na complete look, manze.
Na complete look. Hata mimi na complete look.
Na complete.
Unaona?
So haina meaning, haina like a meaning or something.
Ama ni not necessarily. We all have, ndasemaje, there are different energetic points in the body. Na kuna crown chakra, kuna sacral chakra, kuna heart chakra, root chakra. It's all parts of what make us who we are. Everything is energy. Like tulilearn hata kwa science, hata hii table, kila kitu si vibrate at a certain rate ndio ikakuwa vile iko, si ndio?
So True, true, yeah.
So the same way, me feel like There's so much enlightenment I've gotten with more exposure to knowledge and kuwa ready to receive a new way of thinking. So my crown chakra is open and I'm not afraid to feel that and embody that. And still, it's a stylistic choice. So it depends on how you take it.
Mastingo stingo tu.
Mastingo deadly deadly tu.
Si lazima mastingo kwa bedi, bado kwa mwili.
Maze kwa mwili pia.
Kwa mwili pia, guys.
Si ndio? Eka stingo unadai kwa mwili. Ni mwili yako.
Ni mwili yako.
Hiyo ndio message. Nani anakupanga?
Kwambia kuna siku tutakuja hapa kati umejaza mavitu huku.
Nani Naweza furahi mvae mashuka African.
Kuwa serious.
Finally mtacha kukua mmecoloniziwa ama umevaa jeans. Mmekuwa colonized.
Sijui na rani.
Ancestors wetu walivaa cotton.
Sote mbendezi.
Si
Vaa cotton.
Atembendezi.
Hapana, avae ile cotton sheep skin ya kufunika mbele na nyuma.
Huyu haizi tembea na mimi wala.
nimevaa jeans juu ina run in my jeans.
Eh?
Juu ina run in my jeans.
Ina run in your jeans. But anyway, kila tu mtu anachagua. Yenye ina work for you, eh.
Kila mtu anachagua. Kenye na wako wako iwako kwangu, si ndio?
Yeah. Si ndio, eh? Kuna wengine tuko na forehead kubwa, tunafunika, alafu tunaenda deep.
Yeah, true, true.
50 by 100.
Na kuna wengine hawana. Na hiyo ndio life.
True.
Accept yourself as you are.
Accept yourself.
Yes, bana.
Big forehead, small forehead, zote zina matter.
Pia hii weekend tumekuwa na you love sports? Rugby tu.
Hii ndio part natoka nje ama yo, rugby.
Kenya tumekuwa na rugby. Hukujua rugby?
Rugby ni sawa.
Rugby si sport.
Zote ziko tu sawa.
Rugby si sport.
Juu ya kuona mamwili za Ragicians.
Kenya tulimaliza I think second or third. Na watu waliturn out in large numbers. Like Wakenya walienda pale walisupport team.
Sports inaleta watu pamoja.
Ilikuwa on.
Na inaleta na pia politics inaleta watu.
Uliona?
But mi kile najua about rugby ni ile ingine watu huenda kuniniana huko nini sevens.
Ku? Ku?
Si ile kuacha nyuma ya, eh?
Iseme tu. Ku?
Siku si watu huenda ku si nyuma ya nini?
Ku? Ku? Ku what?
Nyuma ya gari.
Ni. Nyuma ya gari number plate.
Subaru.
Masaku Sevens.
Subaru.
Subaru, eh.
Mabaru.
Si watu huenda ku
Ku?
Ku?
Ku what?
Siku.
Ku? Clap.
Oh, church.
Oh, Gegosho.
Yeah.
Wow.
So I know a lot about sports. Mechi ni mingi. Matches za magames.
So unasema activities ni mob.
Activities ni mingi, wewe ndio unachagua activity yako.
Wow.
So mechi ni mingi. Unadepend na mechi.
So kuna main,
Eh?
Na kamechi.
kuna main na tu main.
Hapana, inaweza kuwa hiyo mechi, inaweza kuwa hiyo main, hiyo ndio iko kwa top of the table.
Alafu na tu main.
Na tusaid.
Mzee hiyo story.
Hapana guys, haikuangi hivyo.
Inakuwaga tu ni rugby, watu wana sweat, tunafurahia, tunarudi nyumbani, tunakula njugu,
Inakuanga tu ni rugby, tuchia. Bana.
Oh, njugu.
Kulia njugu study wow. Uliona Dongo? Dongo atoka mbio. Ulienda?
Mi nilienda study, but sikumake kwenda Sunday.
Wale ulienda?
Nenda sana.
Aya.
Nilienda tu saa tu.
Yeah. Oh, nyi watu ni mafans.
Ah, ilikuwa on.
Mi
That's nice.
Ilikuwa on.
hupenda kusupport Kenya.
Hiyo ni fiti.
Mi hupenda kusupport Kenya.
Kusupport talents.
Si hata Kitengela lilienda.
Yeah, jana tumekuwa huko.
Kulikuwa na rally Kitengela, nasikia sijui mimi sasa si Wade.
Oh.
Mimi ni
Sifuna.
siasa ya Kenya by then. Siasa bro, politics ya Kenya by then ni bogus, man.
Bana.
Walai juu we ni governor, mimi ni senator, si ndio? Nairobi is not working. We ni governor, si ndio? So tunakublame. Senator anafanya kazi.
Amehang.
Hebu tingiza kichwa.
Amehang.
Niko, mi
Start from top.
Okay.
nilimkwamia corruption, like governor, senator, wote tu wanakula vile wanakula, si ndio?
Wewe ni governor, mimi ni senator. Ule ni MP wa CBD.
Yeah.
Nairobi is not working.
Yeah.
Governor ndo afanyi kazi. MP anafanya kazi, senator anafanya kazi. Si tunaenda kwa senator.
Governor ndo afanye kazi.
Senator by the way anafanya kazi. Na mimi ni Sifuna.
Sasa ni poa, politicians wanafanya kazi.
Unafanya job manzi.
Wanafanya job, si ni fiti.
Wanafanya job. Oh.
We hiyo kazi ni mob. Kwanza ukipata salo hiyo ya millions, ni hard kumanage juu ni kidogo, unajua.
Ni kukaa tu. Tuongezwe pesa, tukatwe tena ushuru.
Bora umeattend tu ofisi huko, uko sawa.
We attend tu. Kwani kuna kazi ingine? So, nani anafaa kushake kichwa nao?
Hiyo ndo kazi iko.
Stereotype. Unaona inakaa blonde. Juu umeona rainbow unaona inakaa blonde.
Sijakuwa stereotype. Nilikuwa na try to drive a point like
Na get ku drive a point. Na okay, ujaanza
in matters.
It's irony.
okay.
Naweza ongea? Naweza ongea?
Unaweza semeza.
Nilikuwa na drive a point like watu wana realize sahi Sakaja is not working for Nairobi, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah.
But Sifuna is working for Nairobi. So I think hapo kuna ni sawa.
Unajua wewe ni mbaya, you're a bad person, so I'm going to a person who I don't know, si ndio? Jue ni mbaya. So reason yangu kwenda kwa huyu, jue ni mbaya. So hakuna agendas in Kenyan politics.
Hawako pamoja.
Hakuna agenda, si mambo na pamoja, hakuna agendas in Kenyan politics. Juu mie, the time I used to live in US,
Eh?
time nilikuwa naishi US,
Eh?
Najua nimesikia nikaa
Acheki udanganyani kwa hiyo podcast by the way nikiwa.
The time I was living in the United States of nini, the time I was living in US, politics there it's
editor afanye kazi yake. Mimi naona tu editor afanye kazi yake. US.
Sawa.
mature
US ni wapi? Just to confirm
United States of America.
the time you were living in US.
Ipo ni mimi naongea ama ni wewe? Wewe ndio ulilive ama ni mimi?
Cheki ona.
Wewe si ulienda Dubai. Na si umedate Mrwanda.
Si utosheke, acha mimi nichukue pia mi country moja. Acha pia mimi ni.
Sasa mimi basi sasa ulienda Uganda basi.
But sijaenda Uganda.
Aya,
Inaweza niko na beshte MUG.
Ujaenda UG?
Hi Ivan, how you doing?
itamfikia.
Radio Jambo.
Ako single.
Ah, of course.
Si usaidie ndugu yangu.
Lakini wanakuwaga on bro. Unacheza unafika
Sijasema kani chalia madem, mbona umeassume ni dem?
Si umesema hi Van.
Ni, Ivan.
Van ni
Ivan ni chali.
bro unanipeana kwa boys.
Ninashangaa. Oh, you guys are so inclusive.
Unanipeana kwa boys mzee. Unanipeana kwa boys.
You guys are so progressive. I love this new age. Wow.
Cheki, niko hivi mimi, niko
Love you guys.
Honest comes out of the closet.
I know, najua ndio episode. Honest comes out. Hey, coming out.
Ndio maana ukae straight bros, ukae straight ukae.
Bana, umeona hii time yote. Si wote ndio tuko. I'm so proud of you.
Nini?
Huh?
Proud na nini?
Na amesema, umesema Ivan akasema wanakuanga on.
Immediately.
Okay, no. I was talking about Ugandan ladies.
Oh. It's so nice to be in 2026.
Unachiki Ugandan ladies bro, anakuletea keroma kama amepiga magoti. Unaona?
So hapo ako on aje?
Yeah?
Hapo utabisha.
So una medi na kupata mtu submissive your design. In short ni ka public, ka kink fulani. Unataka dema kupigia magoti.
Sijasema nataka hivyo, nasema
Hapo sasa umeguza mlima. Hapo sasa umeguza mlima.
wanakuanga hivyo. Pia unajua. Yeah.
Pia mimi najua.
Apige magoti, amesha kufanya afanya hivi, afanya hivi.
Oh, so point ni unapenda hivyo.
As in venye udu. Venye udu.
Unangoja dem Kenya akupigia magoti. Dem Kenya akuje akupigia magoti. Dreams are valid.
Mdemu Kenya labda akupigie nduru.
Cheki.
Baba nani kura?
Unakula, amsheni baba yenu. Unachongezwa, amsheni baba yenu.
Jipakulie.
Mkenya wako akikufanyia hivi.
Ati
Buda, uko country ingine wala.
But the cultures ni different.
Ni
I think
sana ni
different
exposure inaweza
culture.
sana.
Lakini kuna zingine si lazima tukue exposed to.
saidia sana. Sila.
Kaa ku expose kwa kupiga magoti si lazima, tunaweza ji expose kwa vitu zingine.
Pia anaweza piga magoti
Yeah.
But
akifanya.
Pia wewe ukitaka unaweza nipigia magoti,
Ona, cheki, cheki.
I
nipigie pia mimi.
Wade.
think una judge wakipiga magoti wewe.
Oh, nimejudge.
Umejudge.
Cheki.
Nimejudge.
Ona.
Na feel mbona wanajieka chini hivyo?
Anaweza kuwa anafanya shughuli zingine.
But maybe
Maybe anabambika.
Kuna shughuli tu.
nilienda wedding ya Masai.
Mpati point.
Like
Anataka point ananyang'anya.
Mpati point. Ampati point.
Hebu niambie hata hayuko.
Ampati point. Unapiga magoti akipiga shughuli nyingine.
Sasa siwachane na yeye. Sasa apige shughuli.
Tuko pamoja kwa hii podcast.
Hiyo ni mbaya.
Watu wapige magoti. Oh, nimeelewa, madem ndio wanafaa kupiga magoti.
Nilienda hiyo wedding, like wameichukulia like ni normal. Ati dem hawezi shake hands na wazee.
Oh, kwao ni culture.
Anatapiwa kichwa hivi. So mimi ni mdema akakuja.
Unatap dem kichwa kama dogi.
Hey, serious hivyo ndo walikuwa wakifanya.
Kama?
Dogi.
Do?
Dogi.
Hiyo wedding lilienda. So mi nangoja kusalimia, like kusalimiana venye mi najua.
Dem
Akanipea head like
akakupa?
akaleta kichwa.
Hii podcast. Hii podcast.
Akakupea head.
Akanipatia kichwa, we bana.
Mimi nimedu.
Sawa ni jaba.
Enyewe UG, enyewe UG ni
Tema.
Hiyo iko UG, hiyo ilikuwa hapa Kenya.
poa, wanapeana head.
Aya, cheki akakupea head alafu
Oh. Alafu after akakupea head
Nikatap.
after kutap.
ukatap.
Nikakula nyama ya Masai nikaenda home.
Ukakula.
Ukakula nyama ya na yeye akakula.
Ng'ombe, nyama ya ng'ombe.
Wow. Ilikuwa ina testaje?
Na yeye alikula nyama ya nyama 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 nyama.
Shi. Ilikuwa ina testaje? Ilikuwa as in wewe ilikuwaje rate 1 to 10?
Nyama, hao sio wanajua kupika nyama.
Ilikuwaje rate 1 to 10?
Ilikuwa 10.
Wow. Madam Shi, are you thinking what I'm thinking?
Mimi unajua
Do you ever think?
Are you thinking? Yeah?
Do you even think?
ndivyo, hebu fanya hivi your head.
I do.
Fanya hivi kichwa.
Fanya hivi kidogo.
Yeah, but kuna culture zingine manze, zinakuwaga noma.
Yeah, I think it's just a culture thing.
No.
Iko sawa, kani kitu inakubamba umezoea, why not?
Wewe unaweza fanya.
Lakini mi kupiga mtu magoti, kwani watu wapigangi magoti?
Wewe unaweza.
Sisi tunapiga magoti, kwani inategemea. Si mtu yote tu unapigia magoti.
Unaweza fanya.
Mtu worth kupigiwa magoti.
So Madam Shi, Madam Shi, unaweza kubali kuoleka za second wife?
Hapana.
We.
Mi nakaa kuwa second best, second fiddle.
Ah, cheki, si mimi nataka kukuoa. Nauliza tu swali.
Mbona nimekasirikia?
Manze, no, hiyo look achana nayo.
Excuse me.
Honest proposes.
Second wife, why?
Eh?
Mi nakaa kukuwa second.
So acha niseme kwa nini.
Again, ngoja, that is a very wrong stereotype. Unaweka women against each other. Mbona mi nisikuwe na two husbands?
Okay, nataka kusema kitu. So yote ina go into both sides. Sawa.
Oh, kanaweza kuwa na two husbands.
Sijalai on one side, sawa.
Oh, eh.
So iko hivi, kuna men who feeling ganji kisha come. Okay, kisha kuja.
Nimekaa.
Ikishakuja ana feel anataka kuongeza msee mwingine. Kuna wase si ndivyo sasa nimecheki ndo nimeleta hiyo stuff kama unaweza ichambua, unaona?
Wako pia men waongelesha. Naweza taka kuongelesha polygamous man.
So kuna msee ganji kisha kama na feel aongezee mwingine.
See, yeah.
So yeah. Na kuna
The point is,
Our forefathers were polygamous.
mwenye wait, wait. Cheki.
no, they were doing that to procreate.
Ona, ngoja, ngoja. Cheki, cheki. Ona, she.
Si wajamaliza kazi.
She.
Eh?
Ngoja.
Nikusikize?
Sasa na kuna mwenye anafanya hivyo akiavoid kucheat.
Oh, nakupata.
Una get?
Heri kukuwa na ile live live.
Yeah, sasa tunakaa na kuuliza badala niende nifanye ma 1 2, unaonaje nikiadisia madam moja?
Line up, unaona line up live live than behind the scenes. Sasa ni up to nyinyi na arrangement yenyu. If that works for you, cool, but me being second, hard.
So explain about that polygamy.
About that polygamy, mnalipa ngapi ni explain juu hii ni kitu mnafaa kuwa mmejifunza shule.
Kibandaski.
No, but genuinely, I feel whatever arrangement works for you, it's 2026. Kuna watu pia wako polyamorous, wako in a relationship, kuna wengine wako throuple, kuna wengine it's very easy vile unasema ni kweli. Si wote tuko na bias. Kujudge ni rahisi juu ni kitu hatuja experience. Hata mimi mwenyewe siwezi danganya ati sina bias. Nitaona guy, mademu watatu, machali wawili, sijui machali wanne, sijui sielewi. But au mtu ame grow up in that concept kwake ni normal. Anashangaa tu unasema jua wasumbuani. Kuna wazee tu wamekuwa kwa madocumentary na wamekuwa happier than mtu ako tu au vile wako wanajidanganya. But kuna wenye wako pamoja na ina work for them. So mimi kile nadai ni unaona we ni mwanaume unataka kuwa polygamous au mawife wameagree na wanaishi in peace na hiyo ndio arrangement ina work for you. Hiyo ndio point. Bora usiniambie ati ni for me. Mi nione nini ina work for me. Maybe me for me kile ina work ni different men every day. So tuelewane tu kile ina work.
Nakupata, man.
Yeah. Nikusema tu.
Ukisema hivyo, ukiweka, unaona hiyo angle umeiweka nayo.
Wow.
Naanza kufeel ule mrasha si guilty. Naanza kufeel yeye alikuwa anafanya Kenya na feel. Sijui sasa. We imepoteza watu kidogo.
Ni ngumu.
Na mbona ijai happen? Mbona ikuwage ni two wives? Mbona not two men?
Exactly. That's what I'm trying to say. It's an old late.
We unaweza.
Wait, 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 wait. Let me tell you something. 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 It's an old point where, again, it's about the divine feminine being shrunk down. It's about submission of women. It's about putting down the woman. How it's done, it's not done from a place of elevation. Ati nataka kuinua udem na udem na udem. That's why nataka mawaifu watatu. Inakuanga place nataka kucontrol huyu na huyu na huyu. The issue ni intention. If the intention is from the right place, then I don't think tunaweza kuwa na bad results. Because kila mtu ako hapo willingly, knowingly. But the moment you try to do something from a sense of power na control, hapo ndio sasa una challenge consciousness na energy. Vile tunafaa kuishi na amani, oneness. Unaleta hiyo kitu ya superiority. Wewe ndio mwanaume, wewe ndio ego, wewe ndio unafaa kufidiwa madem sijui wangapi, wewe ndio. So of course italeta the wrong results. Hiyo ndio point. Like usitry kwa kitu yote unafanya kutry ku one up wase. Yes, hiyo ni capitalism imetuletea hiyo. Maisha una feel kila kitu ni compare. Me don't feel kila kitu lazima ikuwe compare. It's an abundant universe. Find what works for you. I'm very sure kitu ni authentic to you, Mr.
The cake is big.
Idai. Juu hiyo si mimi. Kitu authentic to me, kila mtu ako na ile kitu yake. Wewe fanya kitu yako.
True, true, true. Mimi napenda kuadvance.
Sitaidai. Mi nifanye yangu, hutaweza kufanya yangu. So kila mtu afanye yake na utaona vile vitu zita work out. Usitry kuwa kama mimi na mimi siwezi try kuwa kama wewe.
Kila mtu akue yeye.
Sasa kama wadi uendaga akishuta shuta rodi, wewe unaweza taka kuwa kaa yeye?
Watu wanaongea vitu serious huyu.
Bana, huyu anaona I read the room.
Afu anauliza, afu atakaa chini ajiulize mbona vitu hazimfanyiki.
Bana. Ana energy.
Energy.
Hata hajafungua chakra.
Chakra yangu iko kwa tumbo.
Chakra yako.
Hapa.
Umejifunga.
Aliuza chakra yake.
Biological process hiyo ndio muone uenjoy wade nayo. Wade shuta. Wade ukitaka kushuta.
Tulia.
Ni ukweli au yes.
Shuta kama unataka shuta.
Napenda vile unamwambia ukweli. I love that. Imagine I love that.
Do what feels right to you. Mtu asikupange.
Cheki venye membamba. Story ya kushuta ina mbamba, ina nice. Tukikuja kuongea mambo ya forex hapa na trading na money market itakuwa ngumu.
Hey, acha tuongeze zile tu rahisi zenye tunaweza relate.
Wacha kwanza ujinga.
Hizo zingine ni ngumu. Hii maisha jo, hatutaki kufikiria sana.
Hataki kufikiria sana.
Hatutaki kufikiria sana. Biological processes the more interesting.
Yeah.
Yeah.
Ina make sense, ina make sense.
Nice. Yeah.
Venye umeweka na hiyo angle ya so mimi niseme nataka two wives. So niwaambie na wakuwe in the know, wajue in the know na wakuwe consciously up.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sitaki two wives, we, sitaki two wives. Nasema like tuseme nitake two wives.
Tuseme utake. Juu unatakanga 3.
Napenda vile unamwambia tu ukweli leo. Unazitoa tu.
Yeah.
Tuseme Onesa nataka two wives.
But hiyo tisho umedunga ni kali.
Nashukuru, nashukuru.
Jokes za Kibuda the podcast Nairobi ni akili nguvu
Nitasahau kenye nataka kusema.
Utamchanganya kichwa. Focus kidogo tu ni hivyo.
peleka oh, ehe, sema.
Utampoteza.
Mi nimeingiza marketing mali haifai.
Ashasahau, ashasahau, ashasahau.
Unataka two wives. Ehe, na wote wamedunga jokes za Kibuda.
Oh, wewe unataka two wives.
Tuseme kuna mtu pale nje anataka Kish, anataka two wives. So akuja mwambie wewe mtu wangu, niko na one wife, nimwambie mimi nataka kuleta mwingine, like from a point of knowing. Umesema ni from a point of knowing. Kila mtu ajue role ataplay. So hapo iko sawa.
Yeah, if people consciously choose, like hiyo ndio experience wanadai. Najua kuna mtu wenyewe anaona yenyewe uko na mado na uwezi settle, mimi unataka. Mimi kuna mtu aliniambia nikiwa young ati alikuwa ameplan nikuwe sijui wife watatu, sijui alikuwa ameplan. Na unaniplania, mimi siko kwa hiyo plan, wewe uko kwa plan zangu.
So ulikuwa number 3.
Unaniplania je number 3? Apparently alikuwa ananiita wife of my youth, ati nilikuwa first wife but sasa hivi alishaoa mara mbili, ningekuwa sawa watatu but wa kwanza. Unasikia vile anatry ku mix mix vitu. Na huo ni mtu ana do na hakuna shit anadu.
Hiyo mbangu hivyo.
Hayo mbangu hiyo juu.
Hiyo.
Like nilikuja kurealize some things, some choices we made, enyewe hatukuwa tunajipenda. Nili accept mtu kama huyu anipende. Fuck, like shit, sikuwa najipenda.
But una appreciate the process.
Lakini
Acha tuseme hivyo.
Kuna
hiyo time alikubamba bado, mlikuwa tu sawa.
Hiyo time nilikuwa 18, kuna kitu nilikuwa najua kweli. Mtu akiwa mtu kuna kitu anajua.
Lakini mlifurahisha.
Nikapata hadi ball.
ignorance, ulituambia ignorance is? Alisema, alikwambia ignorance is.
Oh, ignorance is no defense.
Na sasa what are you saying?
Why are you defending? Why?
Kupatikana nayo the realization.
Why? Why?
Hebu edit kitu.
Wade?
Nafaa kukuwa wise huko nje.
Director.
Unajua
Hivyo hivyo, hivyo hivyo tu.
Yeah. Hey, Wade leo.
Yeah.
No, cheki.
Huyu alipanga. Huyu ameandika kwa tumpate hapa iko na E.
Unaona hapa? Unaona hii? Hii si nywele tu.
Enyewe. Ignorance is no defense.
But mimi naweza kudefend hapo. Ulikuwa young, you are young and stupid at the
Devil's advocate. True.
Young and
same time.
Yeah.
naive.
Young and naive. The word is naive.
Kama ungepitia hiyo process, ungekuwa penye uko saa hii.
True. Na siwambi pale niko juu mko na roho mbaya, mtanitakia mabaya.
Unacheki?
Siko mahali. Mimi si mtu, hata usinifikirie. Sina kitu. By the way, sina hata do, hata niko na deni ya KCB. Mtu anaweza nilipia till. Ulisema till niweke.
Ebu talk of that, kuna kitu nusemanga, I'll never trash my ex.
Yeah.
Why?
Yeah.
Huu ni msee.
Unaweza gonga tena.
Mnaweza patana mechi ingine ama oh.
Not really.
Weather inaweza kuwa mbaya.
Sidhani ka inaweza happen, but nusemanga, unaona ile moment ulikuwaga na yeye.
Eh. Mm.
I'm very sure mlikuwaga na moment fiti.
Mm.
Vitu zenyu, as in mlifurahishana, things were good.
Mm. Mm.
But kuna kitu ile moja mbili iliwa separate.
Mm.
So isikuwa ati juu ya hiyo unaanza kusema manzi yangu sijui hata hakuwa anajua kunipea stingo, sijui hakuwa anajua kufanya nini, sijui.
Mm. Mm. Mm.
As in I'm trash talk. No, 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 no. Just say it happened in God's plan.
Actually, I agree with that because, yeah, at that time it happened like, yeah.
God's plan. If it were not meant, like God aliamua iwezi, then after hapo unapataga maybe unapataga kati ya nyi wawili kuna mmoja alikuwa ameholdia mwingine either blessings.
Mm. Mm.
Mmoja anaenda, then your thing starts.
Kila mtu unafaa kumeet anakuletea, kila mtu una meet anafaa kuletea lesson fulani, yani una learn experience, cause hiyo time ile version you were was okay with the person, kusema kweli, cause mimi nimewahi kuwa na msee mwenye ali trash talk all their exes, like yeye ndio alikuwa mzuri kwa story zote.
And experience bado, yeah. Yeah, exactly, yeah. Ati, no.
Unawezaje kuwa mzuri kwa story zote?
No, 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 no,
Mimi
Yuko hivyo, yuko
no.
na accept, mimi kuna zenye nilikuwa mzuri, kuna zenye sikuwa mzuri, na
hivyo, yuko hivyo.
Yeah.
kuna si ati all the time, kuna situations unge handle in a different way, kama huyu mse pia ange handle in a different way, like, but haiku happen hivyo.
Yeah.
Always anza kusema huyu mse by the way ni mbaya. Hapana, hatukuwa tunaezana kwa hii level.
Exactly, yeah.
Maybe pia mi sikuwa na capacity ya kuhandle vile pia you handle vitu, na haiku work out na ni sawa.
So me, Mi husemaga hivyo hadi nikiona msee anata like mi naweza tamani kusikia msee akitrash mwingine, ni for example nisikie the both sides.
By the way, acha nikwambie, kuna ex wangu aliniongelelea fiti kwa interview fulani, nilisikia fiti.
Yeah. You see? Yeah.
Unaona kitu kama hiyo ni ex bana wa course.
Mi naweza
By the way, huyo ndio alikuwa ananisikia fiti, hata chai fiti
But mbona ukuwe morio na ex wako?
Si Morio.
Ah.
That's the point. Alikuwa kwa interview akisema like kuna kitu ilimchange, ilimchallenge, ilikuwa kitu fiti, akanitaja. Ni mtu hatujaongea kutoka 2015 huko. Nikashangaa naona interview naonyeshwa nimetajwa, niko, oh, that's actually quite nice.
Oh, uliona tu.
Eh, niliwatch, mi sikujua
Hiyo ina make sense. Juu mi si buyingi idea yako kwa morio na ex wako.
Ah, kukua Morio hapana, but kuwatch like
Ni kama job umechujua job ama uliacha job and then unaanza, HR ni mpya nini nini, like ulishatoka huko.
Hiyo makes sense. Na agree. Hata nilitoka watu wengi wenye ukisha grow to level fulani, especially mindset, kuna watu wengi una realize unatoka.
Una outgrow, sio?
Hata si kwa relationship pekee, hata kwa ubeshte. Juu ukiwa kwa friend group urealize kuna watu wanakushrink, wanaku hold down.
Man, true.
Mimi nilikuwa na mabeshte walikuwa wananiambia, "Do you know how much energy you exude?" Oh, sijui nini. So unataka nijishrink, nisikue mimi ndio tukue mamorio. Basi sisi mamorio, juu mtu atani accept vile niko, ata accept. Ah, huyu anakuanga hivi. Ah, pia huyu, ah, pia wada anakuanga na ufala saa zingine, two wives. Unaona, una accept mtu
Two wives.
vile yuko.
Nini?
True story.
Unataka kunichomea boma.
Nifanye watu waachane. Bana, hapana, by the way, hapana. Acha nisichome.
Usichome boma bana, usichome boma.
We, hata sitaki yangu ichomwe, hapana. Eh, ako na one wife.
Venye umesema hivyo, kuna friends maybe uliacha na uta regret, but mi kuna base nafikanga maybe friends wenye nimemeet na wish maybe ningekuwa tu na wale wengine.
Yeah. Eh.
Juu unacheki sasa unapatana na friend, discussions zenye ulikuwa una make na ule, sasa unakuja una make stories za kushuta unajiuliza nilifika, unajua hata nilizone out nika
Ah, unakumbuka. Eh. Ah. Eh. Unajiuliza ulifikaje hapa? Eh.
Ni nini?
Anaangalia nini director?
Hey, hey.
Director ana signal tunaenda segment 3, segment 4. Oh.
Anasema time is not on our side.
Oh, fiti.
Niko serious nasikiza hii shughuli kumesikia stories za kushuta mnakuwagaje?
Eh.
Mwanzo nilikuwa keen. Hadi nishaingia kwa hiyo moment, yani niko deep.
For once ulikuwa keen. For once uko moment. You are in the
Nishavalia hiyo kiatu.
The last time alikuwa excited hivi ni time ulitaja
Ivan! Uganda. Akuja na magoti, akupigia magoti hata elewi. Let me say in English, my friend. Eh?
We.
Hii, kneel for you. You kneel for you, the knees.
But mi husemanga kuna ile heartbreak moja hebu tuambie moja ishaikuharibu.
Sinakwambia the most romantic man in my life has been a Luo man, and the most character development man has also been a different Luo man. Like the best and the worst.
Shout out to all the Luos out there, man.
Ni ma character tu.
But Luo, by the way, they are good. They are good men.
Best and worst has been Luo.
Yeah, they are both of both worlds.
The whole both worlds, the best of both worlds, duality. I've learned a lot too in this journey, man. Msinione hivi jana. Like heshima kwa huyu dada jamani, ametoka fa
Ina aduna jita
Unajua mi nishai date dem nikapata ameoleka.
nawakilisha.
huh?
Hmm? Hmm?
Ushaimba mahali? Ushajaribu music?
Ushajaribu kuingia studio?
Wachana naye.
Ni nani ameimba wimbo STL?
Msanii
Mwachie.
Mwache hiyo ni yake.
Mwachie.
Atulidate dem ukapata kona
ako married.
Mimi imewahi happen na Charlie pia.
Wallahi bro, nishai.
Eh. Kwani alikuwa date, dem alikuwa married?
Ah.
Okay.
with kids.
Ah. Ushacheki, okay. Hii bado ni kama tu eye opener kwa wasee wako nje. So, wachiki venye tunakuga tu road tu. Usha spot, usha scan. 1 2 1 2.
Kapress.
Omonesmas, can I get your number? Can I see you in the evening? Anyway, yangu ilikuwaje? Tusha meet, tumebonga, nimejibonga nini. So unajua mara ya kwanza unajua mwezi bonga ati everything.
Naitwa naye sina mzazi.
Unaona mta set date.
Bana sio kwanza. I'm an orphan.
Sina wazazi.
Nataka uni accept.
Unaona? So tushapanga date. 1 2 nini nini. So ikafika point like tukaanzanga kubonga, but one thing hatujawahi chat from 7 p.m. Hata tujaambiana good night. Okay, though I thank God haikuwa imekaa for long. So bro, kwa hiyo okay, it's a long story, ni cut too short, unaona? So yeah?
Mlidate for how long?
24 hours.
Yeah?
Mlidate for how long?
Date how long?
Si 24 hours. Ah.
Oh.
Hii hata ni kudate kweli. Ilikuwaga kitu ya ka 3 to 4 months. Yeah, ilikuwa kitu ya okay, acha niseme tu
Na mbona siku date?
Mlikuwa mna
Mlikuwa tu mna
ni kudate tu. Eh? Eh?
utavunja shaka.
ama ni
Utavunja chakra.
So, yeah.
Vunja chakra.
So hatujaibonganga from 7 p.m., unacheki? So our phone was always off. So ile but ikifika morning, "Hey, morning babe, how was your night?" Nini, ushaenda job, umekunywa chai. So like una get your vibe.
What's your favorite color?
Then the whole day mnabonga.
Yeah.
But ikifika 7 p.m. I happen. So ni long story, ni cut short your time. So ikafikaga day fulani tu, nimefika tu asubuhi job. Kapiga simu. Piga simu nasikia Eh?
Kata juu ya time.
Kati yao ama tuendelee? So Kufika job nikapiga kitu tu liniambia, "Unaweza fanyaje?
Endelea, cheki teki.
Piga tenje." Kupiga, the guy picked the call. Nikasikia "Halo." Nilikata simu. So kata simu, instincts kaniambia, "Ones, piga simu tena." So nilipiga hii simu na ile intention ya huu boys sitaki tukatiane ama tuongeleshane mbaya, acha nikuwe friendly. So ni boys nimsaidie, yeye anisaidie. So tuliamua ni kama morio. So nikamwambia, "Bro, iko hivi na hivi, huyu mdemi nakwaga hata nimemuoa." Kutoka lini? Ni one year and half months. Bro, nilikuwa zile za like, hizi ni gani? But nilifeel vile hatukuwa tunabonga from 7 p.m., this lady was married, unacheki? So tukabonga, the guy ananiambia namba ya Safi imeseviwa M-Pesa, ya Airtel amesave nini sijui aje.
Kuna kitu ilikushow.
Bro, the more jamaa alikuwa ananiambia vitu, the more nilikuwa nasikia.
Mbona jamaa alikushow?
Mbona huku think na uli verify hii story?
As in, unajua, Yeah?
Uli verify the story?
So wacha niwaambie sasa.
Uliverify.
Si unajua the guy, the more ananipatia hizi story, the more nasikia tu na jam tu.
Yeah.
So mi nikamwambia nini, so time alikuwa anaenda mahali mlikuwa mnakutana, nikamwambia tuko tunakutana naye. So story ikaenda hivyo. So kaka huyu jamaa kumbe alikuwa Mluya. So dem akakam, nikapiga simu. So the lady tells me, "Oh, msi anaweza chukua simu from nowhere, sijui akuambie sijui ni mtu wangu na uamini." Then I was like, bro, nimekuwa na instinct za mbona hatujaibonga from 7 p.m., unacheki? Hatujaibonga from hiyo masaa, but ikifika kitu 6 wenda wa kwanza kuntext. Nini itafanya usiamini? So kaka, the guy alichukua picha yake akajipost, akaandikaje? Akaandika "My king." Kuangalia the guy nikasema hii ilikuwa kitu ka forced marriage. So this happens, kuna wale mademos tena maboys juu ya situationship. Situationship why? Maybe alikuwa job ikabako, so she had to travel, arudi home akakae, but anapatana na msee fulani, inakuwa ile design come tuishi na wewe to push la to push life. So ilikuwa design kama hiyo, ni kama like situationship thing. So alikuwa anataka tukue kimoja, so atry kuhepa umsee, but unfortunately nika find out.
Hey, he's a man.
So that was the worst thing when the but that was 2021.
Pole. Oh yeah. Hiyo ni juzi.
2021 na huko.
Bana.
Yeah.
Hey, pole bro. Cheki we madam, cheki we madam.
Hiyo si kitambo.
Bana.
Yeah, but ilikuwa no, I won't trash talk you, but ni God, unaona God akiamua like si hivi, si hivi, if it was not meant, bro, iwezi.
Si ni mimi na trash talk. Ni mimi wewe ama ni mimi?
Hata it take for how many years, haitawahi. So mi siwezi regret. Musemanga ni God
Kila kitu una learn.
Hata wewe hope huja regret kuwatch hiyo episode manze.
unaachianga God, yeah.
Usiregret tafadhali, si tume have fun.
Tupatane the next episode.
Bana jo.
Adios muchachos, muendelee kubuy t-shirt, muendelee ku show ina come.
Na msubscribe bana.
To subscribe, share na come pia.
Share.
Adios, tumekuwa na Madam Shi. Thank you for your time manze.
Mandamshi. Si ndio?
Wagwan.
Nashukuru, thank you for having me.
Tunashukuru sana jo.
Adios.
Adios.
Thank you guys.
Out.